Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Anaitwa Ismail. Unakumbuka ule mkwaju ambao ulikimbiza sana ise?
Nachotaka ni kuwa nawe siku zote na miaka yote, rangi yako kama chungwa we inaonifanya mpaka mimi. Mpaka sasa hivi ndio ngoma yangu bora kabisa. Nyimbo za zamani zimedumu sana mpaka leo, zinaimbwa mpaka kesho kutwa na heshima ilikuwepo. Kwa hiyo utakuta nyimbo kama mtu, utakuta msanii wa sasa hivi anatoa nyimbo kwa mwezi nyimbo 3 4. Tulialikwa na marehemu Oliver Mtukudzi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kabla ya kazi kuanza alisema kwamba wanamuziki wengi wanakosea kushindana na wanamuziki wenzao. Na mtu ambaye mtoto wa kike ni wa kike tu, anakuja pale sometime anapika nini anafanyaje, unajua zile. Afu yeye alikuwa anakaa kule kule Kigamboni karibu na mzee. Wengine wanaenda hadi mbali wanasema ah, au ndugu yetu sha.
Logwa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Asante asante kwa kuendelea kutufuatilia. Exclusive na mnyama mwingine, mtu mbadi. Unaweza kujiuliza alikuwa yuko wapi. Kama ufuatilii mambo ya music live band zile, inaweza kukukosti zaidi. Mchizi yupo huko na shughuli anaziendeleza huko, lakini kwa kweli watu wamemisi sana kwenye hizi radio na TV zile za kusikiliza ngoma za kila siku kila siku. Anaitwa Ismail. Unakumbuka ule mkwaju ambao ulikimbiza sana ise? Ninachotaka. Yes. Bila shaka ile ndo ngoma yako bora mpaka sasa hivi Ismail, eh?
Mpaka sasa hivi ndio ngoma yangu bora kabisa ambayo ilinitambulisha kipindi kile nilipokuwa kundi, tulivyoacha mambo ya kundi kama solo artist. Kwa hiyo nashukuru sana, ilinitambulisha na watu wengi walinifahamu na waliipenda sana. Nashukuru mpaka kesho vizazi vinazidi kuelewa ile wimbo.
Ismail, kumbe historia yako inaonyesha ulianza kwenye kundi ndo ukapiga solo afu tena ukarudi tena kwenye kundi.
Mimi nilianza na kundi. Kundi letu lilikuwa linaitwa Soul and Faith. Kaja ikabadilishwa tukawa tunajiita Washikaji. Mwenzangu sasa hivi hayupo, yupo nje. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hizo harakati kipindi hicho. Anaitwa King Charles. Kwa hiyo tunafanya kipindi hiko harakati, kipindi hiko nyimbo mbalimbali nini. Kwa hiyo baadaye kila mtu akasema tujaribu kufanya solo artist, kila mtu afanye. Kwa hiyo mimi baada ya kujitoa na yeye kujitoa na kufanya solo artist kila mtu, mimi nikaingia studio na kurekodi Ninachotaka, nyimbo yangu ya kwanza kabisa. Ya, nilirekodia nakumbuka ilikuwa nadhani 2004, 2004 na kitu kama 2004 hivi. 4 na 3 katika studio za Jag Record pale Kinondoni ba.
Ya Records ilikuwa ni balaa kweli kweli. Ujio wako wakati unatoka kipindi kile tunaweza kusema ni sawa sawa na ujio wa Hemedi PhD, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanatoka, yani akitoka huku na mwingine anatoka ambao tunaweka sawa. Tulimuona Jebi wakati yuko na Jocelyn, TAD wakati yuko na Duli na wengine, na zikawa zinawekwa hizo kama rival, lakini ilikuwa ni kitu kizuri sana. Yeye mwenzako alifanikiwa kubaki huku kwenye solo na kuenda na kuenda. Kila mwaka karibu Hemedi anatoa mikwaju zaidi ya Ninachotaka labda na nyingine mbili tatu, ukapotea kabisa huku. Kwa nini?
Unajua kwanza mimi nilipenda zaidi kwa sababu nilikuwa siwezi mimi kuimba live kiukweli kabisa. Mimi nilikuwa naimba nyimbo 2 au 3 huwa nachoka sana. Kwa hiyo nikasema ni muda mzuri wa kujifunza sasa katika muziki huu wa live performance. Kwa hiyo nikajitahidi sana kujifunza. Bahati nzuri nikawa na rafiki yangu Banana Zorro alikuwa tayari kashaanza yeye mambo ya band. Kwa hiyo nikasema itakuwa rahisi zaidi mimi nikijiunga na Banana, mambo mengine yatakuwa yanaendelea pale pale. Kwa hiyo mimi nikajiunga naye. Baada ya kujiunga naye katika mambo ya muziki ya live, tupo na babu yetu, mzee wetu Maneno Vuruge, kama ushawahi kumsikia. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri sana sana sana. Kwa hiyo nilikuwa napata madini kote kote. Unajua Banana alikuwa na madini yake na Maneno Vuruge pia alikuwa na madini yake. Kwa hiyo tukiwa tulichanganya, mimi nilikuwa napata kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ikaenda enda. Kwa hiyo nashukuru Mungu hadi sasa hivi naweza nikasema kwamba naweza nikaperform muda wa masaa 5 bila kupumzika au 4. Kwa hiyo imenisaidia sana kupushi na kujua vitu vingi katika ala za muziki pamoja na upigaji vile vile. Kwa hiyo nilikaa kimya pia kwa sababu na vile vile nilikuwa naendelea huku kurekodi, kukawa nyimbo zilikuwa zinakaa studio na sasa hivi tunafanya mpango wa kufanya video sasa, lakini kurudi nitarudi kama solo artist.
Wewe utarudi tena kama solo artist.
Kama solo artist inshallah.
Miaka takribani 10 na kitu 20 hivi.
18. Ni miaka 18.
Ukipiga zile, najua sasa hivi uko na B-Band, bado uko na Banana. Zile ukipiga labda ukishuka, baadhi ya mashabiki huwa Wanakufuata kukuuliza maswali kama haya ambayo wanakuuliza kuhusiana na wewe mkwaju wewe peke yako?
Mengi sana. Utakuta maswali mengi yanakuja, wewe vipi bwana? Wewe uone hapo unavokamua vipi bwana? Mbona maswali yao ni mengi sana. Vipi nyimbo zako rafiki yangu? Wengine wanaenda hadi mbali wanasema au ndugu yetu sha.
Kulogwa.
Kwa hiyo kwa sababu bwana, ndugu yangu shachezewa hivi.
Bodi imegroga.
Kwa hiyo unachotakiwa unajua kwanza unapokutana na watu mbalimbali, kwanza wengine wanakuwa wamekuzidi umri. Kwa hiyo sasa unapoambiwa kile kitu usivimbe na wala usijibu unavyotaka wewe. Kwa hiyo unatakiwa tu unamjibu mtu, bwana ndio kweli bwana, nimekaa kimya muda mrefu lakini sasa hivi niko studio. Kwa hiyo itabidi uwajibu tu wateja hivyo, unawajibu jinsi wanavyotaka wao. Bas, lakini maswali yao ni mengi sana hadi nikienda mikoani huko. Mengi sana mikoani tukikutana huko watu wanasema hivyo hivyo. Kwa hiyo unawajibu tu kwamba kweli nilikuwa kimya muda mrefu lakini na rekodi, ingawa muda mrefu sana nimekaa miaka kama 18, lakini kitu kizuri na vitu vizuri vinakuja vizuri sana, waahidi vitu vizuri vinakuja vizuri sana.
Upo chini ya B Band kaka Banana, na hata ye Banana kuwa kwenye bendi anatoa ngoma, lakini si kama vile ambavyo alikuwa solo. Hizi ngoma za kwenye radio kwenye nini, zaidi tu ya kupiga zile show za kila wiki na nini nini, lakini anajitahidi kutoa kwa mwaka, unaweza katoa Banana yupo nini. Hakwambii kitu hivi na wewe labda kwambia bwana Ismail bwana, wakati cheta dude moja hivi.
Yeye ndo wa kwanza kwa sababu kuna nyimbo kama tatu hivi ambaye yeye alifanya ofa yeye. Kwa hiyo zipo studio ambazo tunasema hizo ambazo bado hazijamalizika katika upande wa video. Kwa hiyo yeye ndo aliyetoa ofa hiyo. Namshukuru sana. Tulifanya nyimbo tatu. Moja mimi na yeye, mbili nilifanya mimi mwenyewe. Kwa hiyo yeye lakini ndo alitoa ofa hiyo kwamba bana tusubiri tukusanye kusanye tufanye video ambayo kitaki toka video hiyo video ya maana na yenye gharama fulani.
Game sasa hivi lina wasanii wengi wapya na umerudi ule mfumo wa zamani. Wakati game inaanza ilikuwa mtu akitoa ngoma moja nitolee. Hata wasanii wa sasa hivi pamoja na kuwa wengi, lakini yani atasikika, utashindwa kumtofautisha, kiu utauliza hiyo ngoma ni ya nani, mbona unapigwa sana nini nini. Unajifunza nini hapo ili ukija uweke ule utofauti wako na kubaki na ile legacy yako, kwa sababu wengi wasanii wanaoanza sasa hivi wanashawishika na wasanii hawa ambao wameendelea kushika, kuona kuta mtu anaimba kama huyo nini, hatuoni tofauti. Mtu tu anauliza ile ngoma ni ya nani, mbona kama mtu fulani. Wewe hapo umejifunza nini kuhakikisha kwamba yule Ismail anachotaka aendelee kusikika yule yule Ismail?
Mimi kwanza naishi katika maneno ya Oliver Mutuku Mutukuzi. Kuna safari moja tulipata kwenda Zanzibar katika tamasha moja hivi pale Zanzibar la Nazifu. Tulialikwa na marehemu Oliver Mutukuzi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Katika kuongea ongea naye kabla ya kazi kuanza, alisema kwamba wanamuziki wengi wanakosea kushindana na wanamuziki wenzao. Mara nyingi unatakiwa ushindane na mziki wako, kamwe usishindane na mwanamuziki mwenzio au msanii mwenzio. Na akasema hata ofisini, watu wanapokuwa ofisini, usishindane na mfanyakazi mwenzio, shindana na kazi yako uliopewa na bosi wako. Umeona? Kwa hiyo mimi naishi katika misingi hiyo, katika kauli yake mpaka leo, hiyo ninayo mpaka leo. Mimi ninachoangalia kwamba mziki umebadilika na watu wengi, na hiki ni kizazi cha sasa tofauti na sisi kizazi chetu kilichokuwa kule. Kwa hiyo kazi nilizofanya ambazo hazijatoka nimekwenda na sasa, lakini pia ni ndani ya kazi hizo nimewakumbusha kwamba huu mziki ni nini. Kwa hiyo kuna Afro pop, kuna maudhui mengine ya nimechanganya na makabila yetu tuliokuwa nayo. Kwa hiyo ni mziki ambao wa kuchezeka sana. Kwa hiyo mziki umebadilika, nakubaliana nao na wasanii wako wengi. Na kikubwa, kwa nini nyimbo nyingi zinafanana fanana, msanii mpya akija ukisikia kama nyimbo ya fulani, kama nyimbo fulani, kwa sababu ni watu hawatengi muda wa kujitafuta wenyewe. Watu wengi wanataka haraka zaidi ya kujulikana na haraka zaidi ya kutokea sehemu mbalimbali zenye maonyesho ili wapate wafuasi wengi. Kwa hiyo watu hawataki kujitambulisha wao ni nani katika mziki huu. Kwa hiyo utakuta nyimbo nyingi ndio maana unakuta zinafanana sana. Mimi siwalaumu kwa sababu ndo soko lilivyo sasa hivi, lakini sasa ubaya wake nyimbo inakuwa haikai muda mrefu. Nyimbo inakaa wiki, wiki mbili imeisha. Ndio maana ukuta nyimbo, ukichukua nyimbo zetu sisi na za sasa hivi Nyimbo za zamani zimedumu sana mpaka leo, zinaimbwa mpaka kesho kutwa na heshima ilikuwepo. Kwa hiyo utakuta nyimbo kama mtu, utakuta msanii wa sasa hivi anatoa nyimbo kwa mwezi nyimbo 3 4, wakati unatakiwa mtu utoe nyimbo kwa mwezi yani sana sana ndo yani umechelewa sana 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 ni nyimbo 2. Yani ndo lakini mara nyingi inakuwaga moja kwa mwezi inasumbua. Kwa hiyo unaweza kusema ni biashara imebadilika, vizazi vya sasa hivi ndio vinataka hivyo, lakini bado hatujakwama. Tuna nafasi kubwa kama sisi kuwaelimisha katika mziki ambao tunaofanya sasa hivi na watu wataupenda.
Unaona kuna kazi kuja kuwateka mashabiki upya, kama kuwakumbusha na kuambia mimi nipo, ukiacha mbali wale ambao watakuona kila siku kwenye bendi ukileta ngoma huku mtaani.
Kifalsafa kila msanii ambaye hata kama anajulikana inategemea tu na promotion. Kwa hiyo ukijitahidi sana katika promotion, hata kama wewe ni star sasa hivi, lazima hiyo brand yako ikue kwa promotion. Ndio maana bidhaa yoyote hata kama inajulikana lazima iende ki promotion. Kwa hiyo inategemea nitakapokuja na kuja na promotion ya aina gani. Umeona, na wimbo nitakaokuja nao ni wimbo ambao nadhani kila mtu atasema wow. Unaona? Kwa hiyo watu wengine ambao wa sasa hivi watasema ujamani nani? Watakapouliza ni nani ndio watajua ujamani nani. Yeah.
Unatupa hamu, pengine inaweza kuwa ni mwaka huu.
Ni mwaka huu ya. Ni mwaka huu. Nataka nimepanga nitoe Mungu akijalia Valentine Day. Mwezi wa pili.
Lakini katika maongezi yao yetu bado hujajibu swali la msingi pengine ambalo lilinileta mimi kukutafuta kwamba kwa nini ulikuwa kimya huku mtaani?
Nadhani pia kwa sababu ya ubize wa show mbalimbali za live band, nakosa muda kwa sababu mazoezi mengi sana ya live band, alafu show ni nyingi sana za mikoani, za hapa. Na kazi zetu kama unavyojua ni za kila wiki. Kwa hiyo sasa utakuta kila wiki wakati mwingine mimi niko hapa, wakati mwingine Banana yupo hapa, wakati mwingine mimi niko Zanzibar, Banana yuko hapa, wakati mwingine Banana yuko mkoa. Yaani tunapishana, tunapeana majukumu hayo. Kwa hiyo unakuta muda mwingi sana tuko na live performance. Lakini hapo hapo pia ndio maana tunafanya record kuweka kama akiba, kama hiyo mwezi wa pili ndo kuzikurupua ziende kwa raia. Kwa hiyo kwa sababu ya live band ni muziki ambao uko busy kweli kweli. Utakuta kwa wiki mnapiga kama mara 5 au mara 4. Kwa hiyo unakosa hata muda, unaweza kupumzika kwa wiki mara moja nyumbani, unapumzika, siku inayofuata mazoezi, inayofuata mazoezi, inayofuata show, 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 show. Kwa hiyo inakuwa muda hakuna.
Kwa kifupi, live band kuna faida nyingi za kupiga show hizo.
Faida ipo. Faida ipo. Faida ipo kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye kama uko kazini, usubiri mtu akupigie simu njoo katika kazi yangu. Mara nyingi sisi tunakuwa na uhakika ambao tushajitengenezea brand hiyo ambayo ya heshima, kwamba lazima sisi tuheshimu. Kwa hiyo hata watu wanaotuita sisi kutupa mikataba sehemu tunazopiga, tunakuwa na mkataba mrefu. Yeah.
Kwa hiyo ujio wako huku kwa watu mtaani kwamba like kama umewamisi tu kwamba ile upo, kelele zimekuwa nyingi, si kama utategemea kutakuwa na faida zaidi nyingi kama mnavyopiga kwenye live band.
Faida itakuwepo. Faida inategemea na watakavyoipokea kazi yangu. Faida itakuwepo vile vile kitendo cha watu wengi watakapoikubali ngoma yangu, ndo vitu vingi vitakuwa vinachanganya na kuja, kwa sababu kuna show zingine sio za live, kuna show zingine ambazo watu wengi wanaandaa za sehemu mbalimbali. Kwa hiyo inategemea watu watakaipokea. Wakipokea vizuri, ina maana mimi nitazidi kuongeza kazi katika career yangu ya music. Yeah.
Tulizungumzia bendi hapa wakati bendi yenu ya B Band inatoa mikwaju mingi mikali kama Nzela, Zoba na mengineo. Pia tunaona kama tunawadai tena hivi, nyinyi mnafahamu hilo?
Tunajua. Sasa hivi tuko na mpango wa kuleta Nzela 2, nyimbo itaitwa Nzela 2. Kwa hiyo ni mwendelezo wa ile Nzela ambayo tulioitoa mwanzoni. Kwa sasa hivi sasa tunafanya mwendelezo mwingine ambayo nyimbo itaitwa Nzela 2.
Imekuwa kama familia vile. Walikuwepo kina Nurueli nini, najua sasa hivi kuna Mpoto, lakini imebaki huku B Band imeendelea. Palitokea msiba mwaka jana bila shaka. Dada ambaye alikuwepo B Band Maunda, lakini pia mzee ni kama familia hivi. Mzee sasa atakuwa anaendeleaje sasa hivi pengine na ule msiba nao ulivyokugusa? Hatukuwahi kupiga story na wewe Ismail.
Kwa kweli bwana, msiba ulitugusa sana kwa sababu kifo kilikuwa cha ghafla tu.
Kifo cha ajali, unajuaga bora mtu kama mngekuwa mnauguza, mnajua kabisa bwana huyu mtu tulikuwa tunamuuguza kwa muda mrefu. Lakini kifo cha ghafla ndio maana kiliumiza watu wengi sana, na kiliumiza watu wengi kwa sababu pia yeye mwenyewe alikuwa anatoka msibani kumsindikiza rafiki yetu. Rafiki yetu mmoja wa kike alifariki. Kwa mimi msiba huu ambao rafiki yetu mimi nilikuwa sipo, nilikuwa Tanga kwenye show. Kwa hiyo yeye alikuwa ameenda makaburini, wamezika, wamerudi, akapitia kwa rafiki zake jioni, anawasha gari yake, anarudi, ndo ajali imemkuta. Kwa hiyo pia mzee Zahiri baba yetu kama baba bado inamchukua, unajua alikuwa ni mtu ambaye mtoto wa kike ni wa kike tu, anakuja pale sometime anapika nini anafanyaje, unajua zile. Afu yeye alikuwa anakaa kule kule Kigamboni karibu na mzee. Kwa hiyo ndio hivyo tunajaribu kuwa naye karibu mzee ili sometime katika show zetu tunamuita ili mradi apate kupata mambo mengine mapya, ili asiende na mambo mengine ambayo kufikirika zaidi katika swala zima la msiba wa dada yetu Maunda. Kwa hiyo bado tunamkumbuka na bado tunampenda, tuna imani tunaye katika harakati zote ambazo alizotusaidia, kwa tutaendelea kumkumbuka na watoto wake wajomba zetu tunao, tunaendelea kuwa nao. Kwa hiyo ndio hivyo, Mungu amempenda zaidi kwa sababu ndio kazi yake Mola ambaye haina makosa. Yeah.
Lazima tupate kionjo kile cha ile ngoma ninachotaka. Lakini kabla hapo ni wakati mzuri vile kuwafahamisha B Band mnapiga wapi, labda muda kila siku mtu anataka kuja nini, zile locations zile wape kodi wana kuhusiana na B Band, lakini hata mitandao yako ya kijamii, maisha yamehamia huko sasa hivi.
Sisi kwa B-Band sasa hivi kila Jumapili tunapiga pale Boardroom Sinza Mapambano kuanzia saa 1 mpaka saa 6:30. Na kila Ijumaa tunapiga pale The Twist Lounge, zamani kwetu pazuri Tabata, kuanzia saa 1 mpaka saa 7. Maona, na kila Jumamosi tunapiga, kuna sehemu inaitwa Ununio ambayo tunaanza Jumamosi ijayo, bado hatujapata ratiba rasmi ambayo itakuwa saa ngapi hadi saa ngapi, lakini tunaianza wiki ijayo, itakuwa maeneo ya Ununio hapa. Yeah. Kwa hiyo kwa wiki sisi tunapiga, yeah.
Si mchezo, mara tatu inakuwa ni ndio maana unaona saa nyingine mambo kweli yanabanwa. Mitandao yako ya kijamii unajitaje Ismail kwa ma Insta manini?
Me Instagram najiita official Ismail Kipira. Official Ismail Kipira, kwenye Twitter najiita Ismail Kipira. Bas. Facebook Ismail Kipira. Yeah. Ila kwenye Instagram naanza na official Ismail Kipira. Yeah.
Sawa sawa. Tuage basi brother. Nachotaka.
Nachotaka ni kuwa nawe siku zote na miaka yote, rangi yako kama chungwa we inaonifanya mpaka mimi wajua mimi nilidhaliwa kupenda, kupenda mtu nayempenda, ninahisi kwangu utanielewa kwenye njia ile iliyonyo. Mimi unasononesha, unasikitisha pale unapopiga vazi lako la kangaya, ani moyoni mwangu mimi sina raha, ninapokukosa mimi huwa na data. Yo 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 yo.
Sana bro, kila la heri, Mungu akubariki sana.
Asante sana Komanda, shukrani sana. Gangana One Online, au sio? Nashukuru sana sana sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.